Umoja wa Mataifa umetangaza msaada wa dharura wenye thamani ya dola milioni 35 kwa raia wanaojikuta katikati ya mapigano katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipigana na wapiganaji wa kundi la ukombozi la Tigray TPLF tangu tarehe 4 Novemba. Umoja wa Mataifa unasema kwamba dola milioni 25 kati ya msaada huo zitatumiwa kununua dawa kwa ajili ya waliojeruhiwa na wagonjwa pamoja na chakula na maji ya kunywa. Na dola milioni 10 zilizobaki zitatumiwa katika kujenga makazi ya muda, vituo vya afya na visima vya maji kwa ajili ya maelfu ya wakimbizi waliokimbia na kuingia nchi jirani ya Sudan. Mratibu wa idara ya huduma za dharura wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema migogoro ya aina hii ni vigumu kusitisha pale inapokuwa tabu kudhibiti mgogoro huo, na hivyo inazusha matatizo makubwa kwa maisha ya watu kwa muda mrefu. Qatar hii leo inaadhimisha siku kuu ya taifa kwa sherehe kubwa na gwaridi la kijeshi licha ya kuwepo masharti ya kupambana na janga la korona na nchi hiyo kuendelea na mzozo pamoja na majirani yake. Disemba 18 ni siku kuu ya kuadhimisha umoja wa Qatar pale ilipoungana mwaka 1878 chini ya muasisi wa taifa hilo la kifalme Sheikh Jassim bin Mohammed Al Thani, na tangu mwaka 2007 imekuwa ikisherekea kila mwaka sherehe hiyo. Sherehe za mwaka huu zimepunguzwa sana kwa kuandaa gwaride kubwa la kijeshi, maonesho ya ndege za kijeshi na fashfashi wakati wa usiku. Kutokana na janga la korona, wanaohudhuria sherehe ni wale walioalikwa peke yake, wengi wao wakiwa ni wafanyakazi wa huduma za afya na familia zao. Bunge la Cuba limemaliza kikao chake cha mwisho wa mwaka kwa kuidhinisha mageuzi makubwa ya kiuchumi ambayo yataanza kutekelezwa tarehe mosi Januari mwakani. Kikao hicho cha siku mbili kiliongozwa na Rais Miguel Diaz Canel pamoja na katibu mkuu wa chama cha komunisti na rais wa zamani Raul Castro. Miongoni mwa mageuzi muhimu ni kusitisha mfumo wa sarafu mbili iliyokuwa ikitumika kwa miaka 25 nchini humo, kuongeza kwa kiwango cha chini cha mshahara pamoja na kupandisha bei za vyakula na huduma za maji na umeme. Serikali inatarajia mageuzi hayo mapya yatasaidia nchi hiyo kuimarisha uchumi wake ulioathirika sana mwaka huu wa 2020. Uchumi wa taifa hilo ulishuka sana kwa asilimia 11 mwaka huu kutokana na kupunguka kwa utalii na janga la korona pamoja na vikwazo vipya vilivyowekwa na Marekani. Na watu wawili wamefariki na nyumba kadhaa kuharibiwa kutokana na kimbunga kikubwa kilichopita katika visiwa vya Fiji kwenye bahari ya Pacific hiyo jana. Maafisa wa serikali wanasema ingawa kimbunga hicho Yasa kilichokuwa na nguvu za juu kabisa kilizusha wasiwasi mkubwa visiwani humo, lakini uharibifu haukuwa mkubwa kama ilivyohofiwa. Waziri Mkuu wa Fiji Frank Bainimarama alisema kwenye ujumbe wa video kimbunga kilikuwa na upepo uliokuwa unakwenda kasi za kilomita 345 kwa saa, na watu waliofariki ni mtoto mchanga wa miezi 3 na mtu mwenye umri wa kati ya miaka 40 na 50. Kimbunga hicho kwa bahati hakijapita kwenye mji mkuu wa Suva pamoja na mji mkuu wa utalii wa Nadi.